Mtazamaji wa Ngasa TV, bila shaka hujambo na karibu tena katika mazungumzo live kutokea hapa ukumbi wa mikutano hapa Mtumba jijini Dodoma. Mimi ni Fabian Cosmas, niko hapa kuhakikisha kwamba nakufikishia habari hizi kutokea hapa. Hakika kwamba kaa na sisi kwenye mitandao yetu Instagram pamoja na YouTube kama Ngasa TV. Niko na ni mama ama nikuite nani?
Kwa majina naitwa Madina Hamisi, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE campus ya Dodoma. Yeah.
Naam, leo tuko hapa tumeshuhudia mkutano huu, leo ni siku ya pili.
Ndio.
Jana tumeona siku ya kwanza. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Pengine mijadala ilikuwepo, maswali na majibu yakawepo, lakini wachangiaji wakawepo, na kama mwalimu wa chuo cha CBE na ni watu ambao wameandaa mkutano huu, siri kubwa hasa ni nini ya kuleta mkutano huu?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Kwanza tunatakiwa tuelewe kwamba mkutano wa kitaaluma ni jukwaa muhimu linalowakutanisha wanataaluma kuelezea matokeo mbalimbali ya tafiti zao. Kwa hiyo kulingana na ulichouliza, tunasema kwamba ni sehemu sahihi kwetu sisi wanataaluma ambapo tunakuja kuelezea masuala mbalimbali ambayo tumeyatafiti ambayo yanalenga kuadresi, kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, na ndio maana umeona watafiti kutoka maeneo mbalimbali Tanzania, ndani ya Tanzania, ndani ya CBE, nje ya Tanzania, wakiweza kuwasilisha mawasilisho yao mbalimbali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mawasilisho haya yana utatuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Ndio.
Kuna kitu gani ambacho pengine wanafunzi ambao wamekuwepo siku zote mbili, unahisi ni nini kitawajenga wanafunzi hao?
Kama nilivyosema awali kwamba mawasilisho au tafiti zilizowasilisha ni zinalenga katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Na wanafunzi wetu sisi katika siku zote tunawafundisha namna skill ambazo tunawapa ni skill ambazo tunategemea ziweze kuwasaidia kuishi katika mazingira yao. Ndio malengo hasa mahususi yetu. Kwa hiyo kupitia hizi tafiti ambazo zimewasilishwa, na bahati nzuri tumeweza kuwa na wanafunzi wa level tofauti tofauti. Wapo wanafunzi wa masters, wapo wanafunzi wa cheti, wapo wanafunzi wa diploma. Tunaamini kwamba kupitia zile tafiti wameweza kujifunza mambo mengi muhimu, kwa sababu tulilenga, tumewagusa makundi mbalimbali ya kijamii, tumegusa, tafiti zimegusa masuala ya ujasiriamali, zimegusa masuala ya machinga, zimegusa masuala ya kidijitali, mobile money, kila tuseme engo ya maisha ya mwanadamu tumeigusa, na tunatarajia wanafunzi hawa hata watakapomaliza wataenda kuinteract katika maisha yao, watainteract na haya mambo. Kwa hiyo tunategemea watumie hizi knowledge walioipata hapa ili waweze kwenda kuaddress changamoto zozote zina. Ninaposema changamoto siongelei katika negative way. Zipo changamoto labda ukosefu wa maji, mtu anatafuta namna ya labda namna ya kutengeneza labda mfumo ambao utasaidia katika ku outsource au kufanya nini. Hivyo ndivyo tunaamini. Tunaposema changamoto hatumaanishi katika negative tu, tunamaanisha hata katika a positive way. Tunasema hiyo kadiri mwanafunzi atavyoweza kuwa ameaddress hicho kitu ambalo ni hitaji la jamii, tunasema that one is a changamoto. Yeah.
Jana tumeshuhudia katibu mkuu Wizara ya Elimu alizungumza kuhusiana na chuo cha CBE kiongeze kozi ya uchumi.
Yeah.
Bila shaka biashara, okay, masomo ya biashara.
Ya biashara. Masomo ya biashara. Ndio.
Kama chuo mlilipokeaje?
Sisi tulilipokea kwa mikono miwili na kwa furaha zaidi, lakini tu kwa rekodi ni kwamba tayari tulishaanzisha program ya masomo ya ualimu. Tulikuwa tuna bachelor degree ambayo inaitwa Business Study with Education. Katika ile degree tulikuwa tuna train walimu ambao wanaenda kufundisha masomo ya ualimu. Lakini kwa bahati nzuri serikali nayo imeona umuhimu wa masomo ya ualimu.
Ambapo sasa hivi shule zote za msingi, za sekondari I think, somo la biashara limekuwa ni somo wanasema ni kama core subject. Sawa. Kwa hiyo sisi kama CBE, kwa sababu tulikuwa tulishaanzisha hiyo program before tamko rasmi la serikali, lakini sasa hivi tumeboresha mtaala wetu. Sasa hivi tumepanua wigo wa masomo ya biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje chuo cha elimu ya biashara, wale wanao na zaidi niseme tu kweli kwamba ukisoma degree ya elimu ya ualimu wa biashara bado unakuwa na opportunity nyingi sana. Unaweza kuwa mwalimu lakini at the same ukawa mjasiriamali, kwa sababu zote skills unazipata kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tuko tayari, tunawakaribisha wazazi na watu wengine katika chuo chetu cha elimu ya biashara.
Okay, na pengine branch ya Dodoma hapa, ufaulu wa wanafunzi uko vipi?
Kulingana na umahiri wa walimu, kwa kweli tuna bahati ya kupata walimu mahiri sana na ufaulu wao ni mzuri, na bahati nzuri tumekuwa na wanafunzi wengi katika taasisi tofauti tofauti zikiwemo taasisi za kifedha kama mabenki. Tuna wanafunzi katika taasisi kama TRA na wanafanya vizuri sana, kwa sababu watu tunapata feedback kwamba wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara ni wanafunzi wazuri. Yaani wanafanya vizuri, sio tu kwamba wanapata skill, lakini wanapoenda kwenye practice pia wako vizuri sana.
Okay. Kama mwalimu, wewe ukiwa kama mwalimu wa kike unapitia changamoto gani kuwafundisha wanafunzi wa kiume wakiwa darasani?
Mimi ni mwalimu by profession. Siwezi nikasema nina changamoto ya kufundisha walimu wa kiume. Wanafunzi wa kiume. Sina changamoto yoyote.
Hamna changamoto yoyote?
Sina changamoto.
Hamna mwanafunzi ambaye anaweza akakuona
Hapana, hapana. Unajua ni mentality tu. Ni mentality tu watu wamejiwekea kwamba pengine ukiwa katika jinsi ya fulani labda unaweza ukapata temptation kutoka upande mwingine, lakini ni namna ambavyo mwalimu una behave mbele ya wanafunzi wako. Kama una behave vibaya, maana yake wanafunzi wataanza kukuona kwamba wewe wanaweza kukufanyia temptation za aina yoyote. Lakini kama mwalimu una behave professionally, hakuna mwanafunzi anaweza kucross hiyo boundary.
Mwanzo wa kazi yako ya ualimu ilikuwaje?
Kidogo mimi nina safari ndefu, ndio maana nakwambia mimi ni mwalimu by profession.
Mwanzo sasa tunahitaji mwanzo. Siku ya kwanza kuingia darasani unafundisha ubaoni pale.
Kwanza it is my passion, yeah. Yani kama kitu unakipenda kutoka kwenye moyo wako, yani utafurahia. Yeah, unakifurahia. Yani unafundisha wakati huo una full of joy.